Hakunaga thamani wakati wa jua au wakati ikiwa hamna mvua. Mwamvuli hauna thamani, lakini wacha mvua ije, utakumbuka na mwamvuli thamani yake itarudi. Alikadhalika koti la baridi halinaga thamani katika msimu ambao si wa baridi. Wakati mwingine inakuwaga mzigo, lakini nakwambia baridi ikianza utaona umuhimu wa lile koti. Sasa tunafanyaje? Ukiwa na koti litunze, lihifadhi vizuri, ungoje siku ya matumizi yake. Huo nimeweka kama fumbo tu, lakini nataka kwenda kwako kwa kufungua fumbo ni kwamba ukiwa na marafiki watunze. Kuna rafiki unaweza ukawa naye asikufae kwa wakati huo, lakini kuna wakati atakufaa. Mungu akitaka kukubariki katika maisha anakuletea mtu, na si kila mtu ni wa ovyo ovyo, na si kila mtu atakufaa kwa wakati huo, si kila mtu atakuja kukusaidia kulipia madeni. Maana unaweza kuwa una shida ukafikiri kwamba kila rafiki au kila mtu anayekuja katika maisha yako anakuletea hela. No, wengine sio wakati wa shida yako wakati huo. Kuna wakati utafika yule mtu uliyekuwa naye katika maisha akakufaa. Acha kutreat watu vibaya eti kwa sababu umeona tu hakusaidii kwa wakati huo. Inawezekana sio msimu wake, inawezekana yeye ni mwamvuli anangoja mvua, inawezekana yeye ni koti anangoja baridi. Baridi ikifika koti litakufunika, mvua ikifika mwamvuli utakuepusha na kuloa. Tunza. Ni jambo gumu mvua ikianza uanze kutafuta miamvuli iko wapi kutoa hela, na kama ukikuta huna hela utapata tabu. Lakini kama ulikuwa na kamwamvuli kako umekatunza mahali, utaenda tu kuchukua na mara tukakusaidie. Marafiki wanaokuja katika maisha yao walinde sana. Asipokufaa leo atakufaa kesho. Watu Mungu anaowaleta katika maisha yako watunze sana, hata kama hujaelewa thamani yao, hujaelewa nini wanachokifanya kwako. As long hawaharibu maisha yako, as long hawakuongozi katika mambo mabaya, walinde sana. Linda marafiki, linda watu Mungu aliokupatia. Hao kuna siku watakufaa. Hao ndio utajiri tu pekee Mungu amekupatia. Utajiri pekee, dhahabu pekee Mungu aliyokupatia ni watu aliokuletea katika maisha yako. Wacha kuchagua chagua watu wa aina yako tu. Kuna mtu kama hakufai leo atakufaa kesho. Inawezekana ni msimu wa dagaa, wacha ufike msimu wa maharage, atakufaa. Asiyeweza uvuvi anaweza kilimo. Tunza marafiki zako.